Ya Azam na Singida. Si tuliiona? Azam walifanyiwa nini na Singida?
Ya, sikiliza. Mimi nitasema kitu.
Kama watu wanafuatilia kweli mpira wa nchi, walifanyiwa nini?
Msabaha. Msabaha.
Mechi ya Azam na Mashujaa, Azam walifanyiwa nini? Si walinyimwa penalty ya hadharani?
Msabaha.
Na sio tu penalty, kulikuwa hadi kuna upendeleo wa refa. Nishai kusema hapa, refa alikuwa anaonyesha kabisa na upendeleo kwa upande wa Mashujaa na sio Azam. Hivyo vitu angekuwa anafanyiwa Simba na Yanga ingekuwaje?
Ati?
Kuna kitu kimoja.
Mm.
Umezungumzia ishu ya barabara.
Mm.
Maelezo aliyokuwa anayatoa Nasri sasa kuhusu kutaka kuwe kuna usawa kwenye ligi, Azam awe kwenye fair ground, ile sasa ndo njia ndefu.
Eh. Mm.
Hii sasa ndo njia ndefu ya Azam kufikia mafanikio. As much as ambavyo utasema kwamba michuano ya kapu ni hivi na hivi, lakini mimi nakuhakikishia Azam njia yao kupata mafanikio ni fupi zaidi wakisema wakomae na vikombe kuliko hata hiyo ligi.
Mm.
Kwa sababu anachokizungumza Nasri kina make sense kwamba tunataka fair ground. Lakini tangu Azam katoa ubingwa huu unafika mwaka wa 11 na hakuonekani kama kuna mabadiliko ya aina yoyote. Kwa hiyo tayari muda ushaanza kuwa mrefu.
Mm. Sio rafiki kwa.
Lakini Azam hii hapa katikati wamefika fainali za FA, tena sio mara moja wala sio mara mbili, wanafika sana. Msimu uliopita wao, msimu huu wao ndio ambao wamecheza ngao ya jamii na Yanga, sio?
Mm.
Yeah.
Maana walikuwa kwenye position ya kutoa taji ambalo walilipoteza, walipigwa goli 4-1 pale kwa Mkapa. Hawa Azam kwa squad ambayo wanayo kimataifa kule wangekuwa labda wanasema tupush huku kule kuna ukaribu pengine, kwa sababu na sikwambie mtu mechi pia zikiwa chache uongo, kama mkakati ni mzuri na mechi ni chache, manake mafanikio yako karibu zaidi.
Ndio.
Na hasa kwa kile ambacho kimezungumzwa na Nasri kwamba hakuna usawa kwa Azam, ina maana hichi ambacho sasa kimezungumzwa hapa Msabaha, hii ndio njia ndefu sasa. Lakini tuje kwenye issue ya Yanga na Azam na Simba kwenye kutumia nguvu. Yanga na Simba wanatumia nguvu kwenye mechi zote. Kutopata matokeo huwa inatokea tu. Yaani Azam na Simba, nani Yanga na Simba kupoteza mchezo au kudondosha alama inatokea tu, lakini wanaweka 100%. Yaani hakuna mechi ambayo unasema Yanga bwana unajua leo amecheza ile. Yaani mechi nyingi almost zote za Yanga na Simba nguvu inawekwa ni ile, sababu wale watu wanajua wana vikosi.
Zote.
Kuna vitu mimi nashindwa kuviongea, lakini nafikiri Simba na Yanga wanavovuna alama, nguvu wanaoiweka ni zaidi ya hiyo unayozungumza wewe.
Sikiliza Nasri, sikiliza Nasri, subiri niendelee nayo. Mimi nachozungumzia kwanza, mimi naelewa vizuri masuala ambayo yanaendelea kwenye mpira wetu ambayo yanahusisha nje tu ya dakika 90. Mimi sio kwamba sijui hicho kitu.
Unajua hiyo.
Mimi nabaki kwanza kwenye uwanjani tu, effort ambayo inawekwa na hivi vilabu vitatu kwenye pitch kwanza.
Kwenye pichi pale.
Simba na Yanga nguvu ambayo wanaitumia kwenye dakika 90 kupambana dhidi ya Azam ndio nguvu ambayo wanaitumia kwenye mechi zote. Kudondosha alama inatokea tu. Mechi ambayo walipoteza dhidi ya Azam msimu huu Yanga ile mechi alidominate kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye utawala wa mpira, kama tunakumbuka pale Chamazi. Ile mechi Yanga alipush na walikuwa pungufu baka baada ya kupigwa kadi nyekundu. Yanga ndio ulikuwa unaona wanaweka effort. Azam ni kama vile ndio walikuwa wanaomba kwamba muda uishe, lile goli moja lisimame waondoke na alama tatu. Sote ile mechi tuliiona. Yanga waliweka 100%. Lakini Yanga na Simba kwenye mechi zote ambazo wanacheza za ligi kawaida tu uwanjani wanakusaka, wanatengeneza nafasi, wanakutafuta. Omba tu siku hiyo goalkeeper amke vizuri, yani itokee hivyo tu, lakini effort wanaweka. Mimi Azam kiukweli nimeshaona baadhi ya mechi msimu ambao unasema tena mechi ambayo unahisi kabisa kuna ulazima wa wao kushinda, hakuna changamoto tena. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Azam na Coast. Ile mechi unaitizama na performance ya Azam unaiangalia, hasa kipindi cha kwanza, ilikuwa ile mechi walikuwa ugenini Azam, unasema huu ndo mpira wa aina gani? Hakukuwa na kando kando la refa, hakuwa chochote. Unaona tu ni kiwango duni cha Azam. Unaona tu Coast wanaonekana wana push, Azam ni kama vile wamesharudisha mguu nyuma, wametoa mguu kwenye mafuta. Kwa hiyo mimi nitasema pia kitu kimoja, naelewa na nakubaliana na swala kwamba kuna changamoto ambayo Azam wanakutana nayo kwenye officiating, lakini kuna mahala nafikiri kama inakuzwa pia Maulidi.
Eh?
Inakuzwa kwa sababu kwanza hakuna timu ambayo haikutani na kadhia ya waamuzi nchi hii. Hilo ni moja. Kila timu, almost timu zote, ni kwa sababu tu yanapotokea matatizo kwenye mechi za Simba na Yanga na Azam yanaonekana zaidi, lakini kila mtu amepata athari ya waamuzi msimu huu.
Kila timu imeshaumizwa.
Hilo moja. Pili, Azam hii mimi nimeshaishuhudia ndani ya kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita Maulid. Azam uwezo wa kushinda mechi 7-8 mfululizo kwenye ligi yetu wanao. Azam msimu wa kwanza ambao walimchukua Dube, Azam walianza ligi na michezo 7 mfululizo straight, walikusanya alama zote tatu.
Ina maana mpaka mechi 7 zinamalizika Azam walikuwa na alama 21.
Hapo hajakutana na Simba wala Yanga.
Kuna Simba wala Yanga hapo. Azam waliraka pointi zote. Nakumbuka mechi ya 8 walikutana na Polisi wakafungwa. Mechi ya 9 nafikiri kumbukumbu zangu zinaniambia walikutana na KMC uwanja wa Uhuru shamba la bibi wakafungwa tena. Au ndo Azam Maulid. Msimu huu pia, kama sio msimu huu msimu uliopita, hili nalijua kwa hakika kabisa. Azam walishakusanya mechi 8 mfululizo walishinda. Kuna kipindi Azam msimu huu sijui msimu uliopita walikuwa kuna form, kama sio msimu huu ni msimu uliopita, ikawaweka mpaka juu ya msimamo wa ligi kama mtu anakumbuka. Azam walikusanya karibu mechi 8 walishinda mfululizo. Kwa hiyo Azam kumbe uwezo wa kushinda mechi 7 mfululizo, mechi 8 kwenye ligi hii wanao.
Lakini mechi 8 hazikupi ubingwa.
Lakini pia
Sasa sikiliza.
Mimi nitamwambia kitu kimoja.
lakini mkiangalia hata ligi yenyewe hii hapa, hii ligi hii iliyoanza hii ambayo tunaenda ukingoni, wao Kamikate walianza vizuri sana.
Mimi nitamwambia kitu. Ndio. Mimi nitaambia kitu
Na mimi huwa naamini, na mimi naomba nimalizie kitu kimoja Nasri. Mimi huwa naamini mwisho wa siku, ndio maana nikasema kitu kimoja. Kusema kwamba kitu kinakuzwa sio kwamba hakipo, lakini pengine kinazungumzwa kwa ukubwa kuliko wakati mwingine picha inavyotuonyesha. Mimi nimejaribu kubainisha kwamba Azam wana uwezo wa kushinda mechi 7 8 mfululizo kwenye ligi hii ambayo tunasema Azam wanaonewa. Nimeweka wazi vitu viwili. Kwanza, kila timu inaonewa kwenye ligi hii, timu nyingi zinaonewa kwenye ligi hii ukitoa Azam.
kasoro Simba na Yanga.
Probably
Hata zenyewe pia huwa zinaonewa.
Simba na Yanga.
Exactly.
inaweza kutokea na wao pia occasionally wakawa,
Lini Simba na Yanga walionewa?
Na huwa wanatoa malalamiko yao mara nyingi tu.
Wanaweza wakatoa malalamiko ya kujihami, lakini mimi kusema ukweli sijawahi kuona mechi ambayo Simba au na Yanga inaonewa.
pengine haitokei sana, pengine haitokei sana. Sasa basi sikiliza
Una uhakika?
Yes, na uhakika.
Nasri. Basi Mwanaidi tufanye kitu kimoja.
Basi niambieni hata mechi moja ambayo Simba na Yanga kaonewa.
Sikiliza Nasri, mtoe Simba na Yanga.
Hata moja.
Nasri, mtoe Simba na Yanga. Waliobaki 14 wote pamoja na Azam.
Of course wanaonewa.
Kila mmoja kehe. Kwa hiyo kumbe sasa sikiliza basi.
Lakini Simba na Yanga hajawahi kuonewa. Sasa utashindana nao vipi watu hawaonewi wao? Zaidi ya kunufaishwa.
Wanaonewa Nasri.
Lini wameonewa?
Kumbe swala
Wanaonewa.
Lini? Basi tuambie Mwanaidi hata mechi moja ambayo hii Simba leo kaonewa zaidi ya yeye kunufaika.
Nasri.
Hamna hata malalamiko ambayo umewahi kuyasikia kwamba Simba pengine wamelalamikia hili au Yanga wamelalamikia lile.
Wanaweza wakaandika malalamiko ya kipropaganda. Lakini si kila mtu ana mic ya kuongea na ligi si ni ya wazi. Sio wewe tu, hata mtu yote anayesikiliza anaambia siku moja ambayo Simba ameonewa.
Simba kuonewa mechi na Yanga ile.
Sasa
Ile mechi na Yanga mimi nitakwambia. Mechi na Yanga hapakuwa na maonevu.
Na hata Yanga alionewa pia.
Sawa, sawa. Hapa sasa hapo nakuja kwenye point moja. Hapakuwa na dhamira ya moja kwa moja ya Kayoko kwenda kuiua timu moja. Kilichotokea ni Kayoko alishindwa ku manage mchezo. Na ndio maana Simba wana malalamiko yao ya penalty mbili, Yanga wana malalamiko ya penalty ambayo Kamara alimchezea Musonda na red card ya Hamza ambayo kamchezea nani? Hamza amchezea Dube. Kwa hiyo kwa pande zote mbili kulikuwa kuna makosa mawili mawili. Kwa hiyo sio kuonewa, ni refa alishindwa kumanage mchezo kwa pande zote mbili.
Kwa hiyo hapo tunairate ni kuonewa au sio kuonewa?
Sasa pale kirahisi Nasri, sikiliza Nasri.
Sasa subiri basi, subiri Msabaha. Lakini Azam unamuona kabisa leo refa ana dhamira ya kuigandamiza Azam.
Na ni kama ambavyo marefa anafanya kwenye mechi zingine za timu zingine Nasri.
Mfano ndiyo ambapo mimi hoja yangu ni moja. Simba na Yanga nchi hazionewi na marefa, lakini Azam wanaonewa. Mimi nitaambia kitu kimoja na mkinijibu hichi hands up, nitakubali kile kitu tunachosema. Msimu huu Azam kanyongwa mechi dhidi ya Simba Zanzibar, kafungwa magoli mawili ya offside. Msimu huu Azam kanyongwa mechi dhidi ya Singida. Subiri basi, subiri
Goli la pili, subiri, subiri. Kwanza niweke kitu sawa. Goli la pili kwenye mechi dhidi ya Simba ndo lilikuwa offside. Goli la kwanza lilikuwa offside.
Goli la pili sio ambalo pia limeenda kumaliza mchezo.
Ya la Ngoma. Ya sawa.
Kashaonewa mechi moja. Kaonewa mechi dhidi ya Singida. Refa alikuwa anaonyesha upendeleo wa wazi kabisa kwa wachezaji wa Singida hadi wachezaji wa Azam wakapanic baadaye. Mechi ya pili. Mechi ya tatu Azam alionewa, alinyimwa penalty ya wazi kwenye mechi dhidi ya Mashujaa na refa alikuwa anaonyesha kuigandamiza Azam FC. Nitajiwe mechi moja ya Simba au Yanga ambayo refa alionyesha kuigandamiza hizo timu. Moja tu.
Kiukweli mada ni ndefu sana.
Subiri Msabaha. Sio issue.
Mkuu, kwa idhini yako tuhame hapa.
Sawa tunahama.
Bila shaka Nasri, bila shaka.
Lakini mimi naomba mtu mmoja tu anijibu Simba au Yanga siku ambazo walionewa.
Maana Nasri yuko kiubishani zaidi.
Sio kiubishani, si mtu
Mimi
Tuhame, tuhame, tutoke hapa.
akinijibu hivi nitakubali.
ninachoweza kusema ni kitu kimoja.
Hakuna.
Namuelewa Nasri anataka ufafanuzi.
Inawezekana, mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja.
Lakini
Sasa ni ubishi na hakuna mtu anayejibu.
Inawezekana pengine kutokana na ushawishi wa hizo klabu mbili ambazo umezitaja, pengine hakujawahi kuwa na dhamira ya moja kwa moja ya muamuzi kuzionea, lakini makosa ya kiuamuzi yameshatokea kwenye mechi za Simba na Yanga na yakawa yamewakosesha haki yao.
Haya, nitakwambia kitu kimoja ambapo unakubali hiyo.
Hilo unakubali kwanza?
Na mimi nitakuja kwenye issue nyingine.
Basi
Favor anazozipata Simba na Yanga pia zinawakandamiza. Mfano nikwambie kitu kimoja. Unaona yule refa ambaye alimpa mchezaji wa Namungo red card, Smart. Na alionyesha dhamira ya kuinyonga Namungo mbele ya Simba, maanake
Kitu ambacho ni cha kawaida kabisa.
Sio kukosea red card kwa Simba na kwa Simba na Yanga kufanya vile.
kwenye ligi yetu, yani kwamba hao watu kufanya yes, ni kawaida. Ya, ni kawaida.
Na hadi yule refa alikuwa anaonyesha kuipendelea Simba dhidi ya Namungo. Ni kwa nini refa yule yule alikuja tena kupangiwa mechi ya Simba?